Kuna sala Yesu alitufundisha, lakini ndani ya ile sala imebeba vitu vikubwa, na nataka tuangalie kwa nini Yesu alitufundisha ile sala na ndani ya ile sala kuna nini.
Etii enkata naiteng'ena yiok Yesu. Ore tiatua ina sayiare nenapita mbaa sapukin. Nayieu sii niking'uraa kanyoo piiteng'ena yiok ena sayiare. Ore kamaa tena omono kanyoo natii.
Mara nyingi tunapojifunza vitu vya kiroho vinakuwa vinaleta faida kwa maisha yetu.
Ore kigira aiteng'en intokitin oltau neeku eeta faida tiatua enkishui ang.
Tutasoma katika Luka 11 mstari ule wa pili.
Niking'uraa enkitabu e Luka,
Tunapojifunza kwa habari ya hii sala, tutahitimisha kwa kuomba.
ore kigira aiteng'en kuhusu ena sala, nikindipaki tenkomono.
Hebu soma, anasemaje? Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumuiaye, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Sasa kwenye hii sala kuna vitu vimetiririka, lakini unaweza tu kusoma kama andiko, lakini kuna vitu usione huko.
Ore tiatua ena sayiare etii ntokitin naatolopukunote. Niindim nisom anaa osirata, kake etii ntokitin nemiindim atodua.
Kitu cha kwanza anasema kulitukuza jina, jina lako litukuzwe.
Ore enedukuya ejo nji, piserem enkarna, teserem enkarna ino.
Yaani ili ujue kabisa kwenye sala kuna vitu ambavyo ameviongelea, na vile vitu alivyoviongelea wewe ndio unatakiwa uvichimbue.
Ore tesayiare etii ntokitin nairoro. Ore ake piiro naa ninye eyieu ninteng'en.
Kwa nini alikuwa anasema vile?
Kanyoo pejoito nejia?
Maana kwenye Biblia ukisoma kwenye Luka kuna maeneo Yesu alikuwa anahubiri kwa mifano, na ndani ya yale mifano wanafunzi wake walikuwa wanamuuliza, hii ni kwa ajili gani?
Ore tiatua Bibilia, ore ping'uraa tiatua Luka, egira aitau tenkitanyanyukoto. Ore tenkitanyanyukoto negira aikilikuan, kanyoo ena ketaa bae?
Anawaambia hapa nilisema kwa mifano.
Akaiteng'ena tenkitanyanyukoto.
Alafu sehemu nyingine anawaambia na ninyi hamjui.
Kai miyiololo sintae?
Lakini sehemu nyingine anawaambia ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni.
Nejoki tenkae wueji, eishooki ntae piiyiolou emikio enkitoria Enkai.
Hebu tuseme wote siri. Hebu kila mtu aseme siri ya ufalme wa mbinguni.
Emikio enkitoria Enkai.
Sasa kitu cha kwanza nataka tuangalie namna ya kulitukuza jina lake,
Ore entoki nayieu niking'uraa, emikinko enikishumu enkarna Olaitoriani.
kulitukuza jina la Mungu au kulitukuza jina la Yesu.
Pishumu enkarna Olaitoriani. Pishumu enkarna e Yesu Kristo.
Unajua wakati alipokuwa anazungumza kuna vitu alikuwa anazungumza ambavyo vilikuwa vinamhusu yeye, lakini ni kama alikuwa anazungumza kama mfano fulani ambaye wewe ukisoma neno kwa msaada wa Roho Mtakatifu unaweza ukaelewa, na ukielewa hilo neno ukalitumia kwa matumizi kama neno lilivyokuwa linalenga, utapata vitu vya kiroho vitakaweza kukusaidia.
Ore egira airo, egira alimu mbaa naihusu ninye. Kake egira aiteng'en anaa enkitanyanyukoto. Tenisom ororei tekiang esinyati, niindim atayiolo. Ore ake piiyiolou ilo rorei, nintumia ake enejoito ororei, nitum intokitin oltau nikiidim ataretoki.
Bwana asifiwe.
Mesere
Anasema jina lako litukuzwe.
Teserem enkarna ino.
Lazima tujifunze kumtukuza Mungu.
Lazima pikinteng'eni eninko enikiserem Enkai.
Unajua kwenye eneo la kumtukuza Mungu, tusio wazito wa kumtukuza Mungu, tusio wazito wa kumsifu Mungu, kumsifu Mungu wetu kwa matendo makuu anayotutendea.
Ore ake piserem Enkai, mikiroshi kigira aserem Enkai. Mikiaku kiroshi kiserem Yesu. Kigira aserem Enkai ang. Too mbaa sapukin naasita yiok.
Kuna mambo Mungu anatutendea.
Etii mbaa naasita Yesu.
Sasa hivi unaweza ukasema hapa, kwani mimi namtukuza Mungu amenitendea nini?
Kanyoo paserem Enkai kanyoo etaasa?
Uzima ulionao inapaswa umtukuze Mungu.
Eyieuni niserem Enkai.
Kwani wangapi leo walikuwa wanataka wawe wamekaa kama hivyo ulivyokaa?
Keja lootoyuto duo petoni kake itotoni.
Ni watu wangapi jana wameanza safari pamoja na wewe, walikuwa wanataka kufika siku ya leo lakini hawajafika?
Kaja taa loiterutua esafari looyieuto pebau ena olong kake
Kwani unafikiri wewe ni mjanja zaidi ya wale wote ambao walikuwa wanataka kufika leo?
kainyoo ira ng'en alang lelo tung'anak pooki lemetii tene?
Wewe sio mjanja.
Maira ng'en.
Kwa unapoamka lazima uweke kipaumbele kumtukuza Mungu.
Ore ake piidumunye, tipika dukuya piserem Enkai.
Mtukuze Mungu.
Teserem Enai.
Hebu mwambie jirani yako, jifunze kumtukuza Yesu.
Inteng'enu iyie eninko eniserem Enkai.
Mwambie na wakati unamtukuza Yesu, fuate Yesu nyuma.
Ore igira aserem Enai, tusuja Enkai tesiadi.
Ukikutana na mtu mbaya anayetaka kukuangamiza, mwambie muangamize kwanza Yesu, maana nimemweka Yesu mbele yangu.
Tentumore oltung'ani torrono loyieu kintakie, ntakie kwanza Enai naata. Amu atipika Yesu dukuya.
Muue kwanza Yesu.
Taara kwanza ina Ore ake piiwuang'ie miindim ake sinanu pikiara.
Ukishindwa kumuua Yesu, hautaweza kuniua na mimi.
Pige kwanza Yesu.
Taarare kwanza ena Enkai.
Ukishindwa kumpiga Yesu, hautaniweza na mimi.
Ore ake piitu ataara, mikiindim ake
Watu wenye hayo maneno ni watu waliomweka Mungu wao mbele.
Ore iltung'anak loota nena iltung'anak lootipika Enkai siadi.
Mwambie jirani yako, mweke Mungu mbele.
Tipika Enkai dukuya.
Kwa ile eneo la kwanza la kumtukuza Mungu.
Ore enedukuya, piseren Enkai.
Eneo la pili anasema ufalme wako uje.
Ore eniare, enkitoria ino nchoo elotu.
Hebu mwambie jirani yako, lazima ufalme wa Mungu ushuke kwenye maisha yetu.
Lazima pedeu enkitoria Enkai atua maisha.
Ufalme wa Mungu unaposhuka kwenye maisha yetu,
Ore ake pedeu enkitoria Enkai,
inatuachilia faida, inatuachilia ulinzi, inatuachilia nguvu.
neng'uiki yiok faidani, neng'uiki yiok erripoto, neng'uiki yiok engolon.
Tunakuwa watu ambao sio wa kawaida.
Nikiaku iltung'anak leme le kawaida.
Kwa ukisikia kwenye ile sala akisali tu akisema ufalme wako uje, ufalme wa Mungu una siri kubwa.
Tenining tiatua ilo sala ejoito, nchoo elotu enkitoria ino enikitii. Ore enkitoria Enkai neeta emikio sapuk.
Na hata ukisoma kwa habari ya Lazaro alipofariki, Lazaro alipokufa, ukisoma kwenye Yohana 10:11 mstari ule wa 20, Yohana 11:20 anasema Martha akamwambia, ungelikuwepo Yesu, ndugu yangu mimi asingekufa.
Tenisoma habari ya Lazaro baada pee, ore ake pee tening'uraa Yohana 10:11-20, nejo nji, nejoki nji Martha, tenemutu inakata etii Yesu, maada itu eye olalashe lai.
Tunapoalika ufalme wa Mungu ushuke, ni faida kwenye miji zetu.
Ore ake pikisaidia enkitoria Enkai pedeu, naa faida tiatua enkanasa nikitii.
Hebu sema tena, ni faida.
Faida.
Nani anapenda ufalme wa Mungu ushuke kwake?
Keng'ae nadotu enkitoria Enkai pedeu?
Mimi napenda.
Amen.
Mimi ndio namba moja napenda.
Anyor ake sinanu.
Hebu soma hilo andiko tuangalie faida ya ufalme kuwepo katika mji wako.
Maing'urai ilo sirata enejoito. Ore faida enkitoria Enkai petii atua iyie, kejoito aa?
Anasemaje? Aha. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama wewe ungalikuwepo, ndugu yangu hasingelikufa. Ndugu yako, hebu tuseme wote, kama wewe upo.
Tenemutu itii.
Kila mtu aseme kama wewe Yesu uko,
Tenitii siyie naa
madhara yasingenipata.
maada itu atum enyamali.
Zipo vitu vingi vinatupata, vinatuumiza kwa sababu yamkini tumemwacha Yesu kilomita fulani.
Ketii imbaa kumok naatumito yiok, naitameita yiok amu kidimayu nikitung'uaitie Enkai.
Kila mtu jitahidi, msogeze Yesu kwenye mji wako,
Tonyua kila oltung'ani. Intinyiku Enkai atua enkanasa nitii.
msogeze Yesu kwenye ndoa yako, msogeze Yesu kwa watoto wako.
Intinyiku Enkai atua enkiama ino. Ntinyikaki Enkai inkera inonok.
Kazi unazofanya msogeze Yesu.
Ore osiai liasita tinyikaki Enkai.
Nani ananielewa kitu ninachozungumza?
Keng'ae nagira aning'u enajo?
Jitahidi kumsogeza Yesu katika kila mahali ulioko.
Tonyua ntinyiku Enkai te kila ewueji nitii.
Huyu mwanamke ni mjanja sana na ana ufahamu mzuri.
Ore ena kitok naa ng'en enakata. Neeta eyiolounoto sidai.
Anamwambia Yesu, ungelikuwepo.
Nejoki nji, tenemutu itii,
Ukiona Yesu anafundisha hii sala kwenye hichi kitabu cha Luka, alikuwa na maana kubwa.
tenidol egira aiteng'enu tiatua ena kitabu e Luka, eeta inakata eyiolounoto sapuk.
Ufalme wako uje.
Nchoo edeu enkitoria ino.
Ndani ya ule ufalme tunastawi.
Ore atua ina kitoria nikibulu.
Hebu tuseme wote, ndani ya ufalme wa Mungu tunastawi.
Ore tiatua enkitoria Enkai nikistawi.
Hivi leo mimi Yesu akiwa ndani yangu,
Teneeku etii Yesu atua nanu,
kuna vitu nitakosa jamani?
kaji etii ntokitin nalau?
Nitakosa eti nikiwa na Mungu?
Tenalau teneeku aata Enkai,
Nitafanya vitu vyangu kwa kulia, kwa jasho.
aas ntokitin ainei te jasho, ajoito nji, piiliki enkitoria Enkai tewueji pookin naata enyamali.
Nimekuambia hivi, alika ufalme wa Mungu mahali popote penye shida. Na mimi nawashauri, sio nyie tu, hata wale walioko mbali, ninawashauri, ukiona tatizo lolote, kabla hujalia, kabla hujalia, kabla hujalia, alika ufalme wa Mungu ushuke.
Naa kaishauri ntae nemee ntae ake, baiki loolakua, ajoki ntae ake, tenidol enyamali neng'or intinjir, eng'or tinjir, eng'or tinjir, impoto enkitoria Enkai metadou.
Alika ufalme wa Mungu ushuke.
Impoto enkitoria Enkai metadou.
Sisi wote tunajua kwamba dunia sasa hivi kuna vitu vingi vinaharibu watu akili zao.
Kiyiolo ajo ore enakata nikitii, ketii imbaa kumok naagira aitarruo iltung'anak eng'eno.
Kuna vingine vinaumiza akili.
Netii ntokitin naitame eng'eno.
Kuna vingine ambavyo ukiangalia damu na nyama tu kavipima, unaona kuna vingine shetani anapitisha kama kutupa.
Tina ake tening'uraa tiatua iseseni ake. Amen.
Kwani wakati ule wa corona mpaka Magufuli anapima papai, anakuta papai ina corona.
Kamaa inakata te corona, netem Magufuli, neeta sinye netem sinye olorok, ninepu ake eeta corona.
Anampima beberu, anakuta ina corona. Anampima kware, anakuta ina corona.
Netum sinye irmaida, ninepuni eeta corona.
Kama si ametutia moyo wa Tanzania, wakasema hii corona ambaye mbuzi anaye, tumuombe Mungu.
Kake mekitia yiok iltung'anak le Tanzania. Ore ena naata enkine, matasai Enkai.
Kama hajatutia moyo, hata watumishi wengine tungeogopa kuja makanisani, kwa sababu wengi inawezekana wanahubiri lakini hawasikii ile sauti ya huyo Mungu
Temekintutia Ore isika kulie neureyia aetu kanisa amu ore enkumoi elimuto mening'ito oltoilo
Moyo.
Nepuo iltung'anak ewoito.
Mungu hajawavusha watu.
Kaitu italang Enkai iltung'anak?
Mungu hajawavusha watu.
Itu italang Enkai iltung'anak?
Sema basi amina.
Amen.
Kwani ni watu wangapi wamepimwa hata hapa kanisani?
Ore iltung'anak aja etetemakite?
Wengine wameambiwa utafanyiwa operation, wengine wameambiwa ugonjwa utakuua, wengine wameambiwa ugonjwa ni kansa.
Kioshi operation, kiar ena moyian. Ore ena moyian naa cancer.
Lakini yale yote kwa kadiri walivyoomba, wakaenda wakakuta hakuna chochote.
Ore nena pookin, ore ake peesali, nenepuo aajo nemetii oonyo.
Je, wasingejitia moyo?
Ore nemtutu enyo nakata.
Alika ufalme wa Mungu uje kabla hujachoka, kabla hujazimia, kabla hujarudi nyuma.
Impoto enkitoria Enkai mikitinyikaki. Ore eng'or itinauru, eng'or nindere, eng'or tushuko siadi.
Alika ufalme wa Mungu uje.
Impoto enkitoria Enkai meeu.
Hata kama wamekuambia una HIV, ishi kwa matumaini, lakini alika ufalme, alika ufalme.
Baiki enikitiakaki iyata ukimwi, iishi isiligita Enkai kake impoto enkitoria Enkai. Impoto enkitoria Enkai.
Ule ufalme una uwezo wa kukuondolea HIV, una uwezo wa kukuondolea kansa, una uwezo wa kukuondolea ugonjwa mbaya, ina uwezo wa kukuondolea sukari.
Ore ina kitoria, kiindim aitaiki ukimwi, kiindim aitaiki cancer, kiindim aitaiki ina moyian torrono, kiindim aitaiki ina sukari.
Alika ufalme.
Impoto enkitoria Enkai.
Sema ufalme wako uje.
Enkitoria ino nchoo enyiku.
Kila mtu amwambie jirani yako, ufalme wa Mungu uje kwangu.
Nchoo enyiku enkitoria Enkai
Bonga naro kijelo kangitoria ine natii.
Ufalme wa Mungu uje kwangu.
Kanyo dina mibongena aimaanisha. Kanyo maibongena ke kawaida.
Amen.
Mwambie jirani yako, ufalme wako uje kwangu.
Nchoo elotu enkitoria Enkai Nchoo elotu enkitoria Enkai ewueji natii.
Ufalme wa Mungu uje kwangu. Yesu alipokuwa anawaambia hivyo, aliona mbali.
Ore ake ejokito Yesu nejia, eketadua enelakua.
Aliona mbali.
Ketadua enelakua.
Aliona mbali.
Ketadua enelakua.
Si alikuwa ameona karibu.
Ntu edol enetaana.
Mnaposali semeni ufalme wako uje.
Ore ake esaita, nchoo enyiku enkitoria ino.
Ufalme wa Mungu ukishuka ukautunza ule ufalme, una uwezo wa kukuondolea HIV, una uwezo wa kukuondolea uvimbe, una uwezo wa kukubadilishia mauti.
Ore ake peedeu enkitoria, nirrip ina kitoria. Kiindim nikintaiki ukimwi. Kiindim nikintaiki ina uvimbe nikintanyamalita. Kiindim aikiteleleki keeya.
Kwani Ezekieli alipoambiwa na Isaya utakufa, Hezekia si alienda akaigeukia ukuta akamwambia Bwana, nakusihi, nilienda mbele zako kwa moyo mkamilifu na kwa moyo wa unyenyekevu.
Nejokini inakata Ezekia iyee Isaya. Nelo nibelekenyakino ajoki Enkai, aewuo dukuya ino naitayeu tokion aanyita keeya.
Baba, nakataa kufa. Isaya ni nabii, nabii zake hazina chenga.
Meeta ejoito ee esipa ee kake aewuo dukuya ino.
Amesema nitakufa. Ni kweli Mungu, nitakufa, lakini nimekuja mbele zako. Kumbuka Mungu, nilienda mbele zako kwa moyo mkamilifu, kwa moyo wa unyenyekevu, nakataa mauti.
Tadamu Enkai ai, aewuo dukuya ino toltau lesiparoto, toltau loitadewuo kewon, ataanya keeya.
Neno la Bwana alijamrudia Isaya, kaambiwa akamwambia Hezekia, nitakuongezea miaka 15, nitakuongezea miaka 15.
Neshukokino oltau le Bwana. Shomo tiaki Ezekia ajo aaponiki ilarin aaponiki ilarin 15.
Hiyo ndio faida ya kualika ufalme.
Amen.
Hezekia aliongezewa miaka, aliongezewa miaka.
Ore Ezekia neponikini ilarin. Neponikini ilarin.
Maana Hezekia aligeukia ukuta akaanza kualika ufalme, akasema, Bwana kumbuka, nimeenda mbele zako, ninakusihi Mungu kwa moyo mkamilifu, kwa moyo wa unyenyekevu.
Ore Ezekia nibelekenyakino ukuta. Nitera aeliki enkitoria. Ntera Enkai tadamu ahomo dukuya ino. Aatoliki Enkai ai toltau lesiparoto, toltau loitadewuo kewon.
Isaya ameniambia nitakufa, ni nabii, najua nabii zake hazina chenga.
Atiaka Isaya ae oloiboni. Ayiolo ajo ore naiboni naa tenejo naa ketejo.
Akisema amesema, akisema wewe ndio umesema, lakini Mungu, naita ufalme wako, naita ufalme wako, naita ufalme wako.
Naa tenejo naa iyie lotejo. Kake ore Enkai ai, aipot enkitoria ino. Aipot enkitoria ino. Aipot enkitoria ino.
Mungu akamwambia Isaya, kamwambia Hezekia, nimemwongezea miaka, nimemwongezea miaka, mwambie miaka 15.
Nejoki sii Enkai Isaya, tiaki Ezekia, atoponikia ilarin. Atoponikia ilarin. Atoponikia ilarin 15.
Kwa wakati Hezekia anatembea, anajua nina miaka 15, anaanza kuhesabu.
Ore ake eloito Ezekia, eyiolo ajo eeta ilarin 15. Niteru aiken.
Ikifika 5 anasema bado 10, ikifika 10 anasema bado 5, ikifika 14 anasema bado 1.
Tenebaya eng'or 10. Tenebaya 10 nebaya neng'or nebaya 14 neng'or obo.
Anaanza kuweka mambo yake vizuri, anaambia watoto wangu, hii kiraka ni ya kwako, hii nyumba ni ya kwako, hii ni ya kwako, hii ni ya huyu.
Niteru apik imbaa enyenak sawa. Nkera ainei, ore kulo ore ena aji naa eno, ore ena naa eno, ore ena naa ene.
Anaweka mambo yake vizuri, maana amejua siku zake,
Nepik imbaa enyenak sawa. Amu etayiolo nkolong'i enyenak.
amejua siku zake.
Etayiolo nkolong'i enyenak.
Kwa maisha, unapokuwa na ufalme utajua kwa sehemu kuna vitu Mungu atakushirikisha.
Ore enkishui, ore iyata enkitoria Enkai, niyiolou ake tewuei. Ketii ntokitin nikiliki Enkai.
Hebu mwambie jirani yako, kuna vitu Mungu atanishirikisha.
Etii ntokitin naaliki Enkai.
Si umwambie basi, mtingishe kidogo, mwambie jirani yangu, mwambie ufalme ukija ndani yako, mwambie Mungu atakushirikisha jambo.
Olelatia ai. Ore enkitoria Enkai tenelotu atua taa keeta Enkai embae nikiliki.
Tia kinachokiota kiangalia mbaye.
Ekiutaki Enkai embae.
Sema amina, amina.
Amen.
Hiyo ndio raha ya ufalme kushuka.
Ufalme wa Mungu Na usikate tamaa.
Kialiki enkitoria Enkai. Nemidung sii osiligi.
Hebu mwambie jirani yako usikate tamaa.
Midung osiligi.
Viko vitu vingi vinaweza vikatukatisha tamaa kwenye eneo la kualika ufalme.
Ketii ntokitin kumok. Kiidim nikintudung osiligi. Igira aipot enkitoria Enkai.
Kuna vitu vingi sana.
Ketii ntokitin kumok.
Maisha tunaishi ni moja ya kikwazo kikubwa ya kualika ufalme wa Mungu, kwa sababu maisha tulionayo ni kama kuna masumbufu fulani.
Ore maisha nikitii naa enkikwaso sapuk nikiyaki piipot enkitoria Enkai. Ore maisha nikitii etii enyamali atua.
Hebu tuseme wote, masumbufu ya maisha.
Etii enyamali atua enkishui.
Sema kwa sauti, masumbufu ya maisha.
Enyamali natii atua enkishui.
Mwambie isikukatishe tamaa namna ya kualika ufalme wa Mungu.
Nchoo mikintudung osiligi. Eninko enimpot enkitoria Enkai.
Mwambie ndani ya yale yale masumbufu, mwambie jitahidi kualika ufalme.
Amu ore atua ina nyamali tonyua Amen.
Haleluya! Hey! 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 Simuseme amina.
Amen.
Mwambie ndani ya yale yale masumbufu, mwambie alika ufalme wa Mungu.
Ore atua ina nyamali impoto enkitoria Enkai.
Kwa Martha akamwambia, Bwana, ungekuwepo ndugu yangu asingelikufa.
Nejoki nji, tenetu itii ore olalai lai maataitoyo.
Namba tatu, kutimiza mapenzi ya Mungu.
Ore ene uni, nintimiza nduat Enkai.
Kutimiza mapenzi ya Mungu.
Nintimiza nduat Enkai.
Hebu mwambie jirani yako, kutimiza mapenzi ya Mungu.
Kutimiza mapenzi ya Mungu.
Zaburi 25 mstari wa 14 anasema siri ya Bwana ni kwa wamchao.
Ore emiki Enkai naa tiatua lelo looyiolo.
Hebu mwambie jirani yako, kila mtu anayemcha Mungu ana siri ya Bwana.
Ore oltung'ani pookin logira aserem Enkai neeta emiki Enkai.
Mwambie basi, mwambie kila anayemcha Mungu, mwambie anaye siri ya Mungu.
Ore oloseremi keeta emiki Enkai.
Amesemaje?
Kejoito aa?
Naomba usome anasemaje.
Aomon
Zaburi 25 mstari wa 14, alafu Zaburi 27 mstari wa 4. Daudi anasema nimechagua kukaa nyumbani mwa Mungu. Aha. Siri ya Bwana iko kwao wamchao. Hebu tuseme wote, siri ya Bwana.
Ore emiki Olaitoriani.
Mwambie jirani yako, siri ya Bwana.
Ore emiki Olaitoriani etii atua nanu.
Mwambie iko kwangu. Lena nemejokito. Mbonga ni ore siri ya Ngai.
Ore emiki Enkai iko ndani yangu.
Keji atua nanu etii. Aha. Naye atawajulisha agano lake. Macho yangu mwelekea Bwana daima, naye atanitoa miguu yangu katika nini? Nani anayekutoa mguu wako katika wavu?
Keng'ae naitayu Enkai ino?
Bwana.
Enkai.
Bwana.
Enkai.
Sema amina.
Amen.
Hebu soma hiyo 27 tumwangalie Daudi anasema nini.
Maing'ura nchere Daudi enejokito ine.
Sikiliza mfalme anasema nini.
Mainining'o enejito ele aiguanani.
27 mstari wa 4 Zaburi. Aha. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, ndalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana. Hebu tuseme wote, nikae nyumbani mwa Bwana.
Aton tiatua enkitoria Olaitoriani.
Sasa licha tu ya kukaa nyumbani mwa Bwana, kuna wengine hata ibada hawaendi kabisa.
Etii iltung'anak lemepuo ibada tukul.
Hivi hujawahi kumkuta Mkristo lakini ibadani haendi?
Minepu aikata Orkristiani kake melo aikata ibada.
Umewahi kumwona Mkristo ambaye ibadani haendi? Hujawahi kuwaona? Sasa Daudi anasema nitakaa nyumbani siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana.
Halo.
Umesikia? Anasema nitazame nini? Nitazame nini jamani? Kumbe unapokaa nyumbani mwa Mungu unaona uzuri wa nani? Uzuri wa nani jamani? Hebu sema tena, Bwana ni mzuri. Haleluya. Ehe. Na kutafakari hekaluni mwake, mradi atanistiri bandani mwake siku ya mabaya. Hebu sema atanihifadhi siku ya mabaya. Sema tena, atanihifadhi siku ya mabaya. Kwa hiyo siku ya mabaya haitakufanyaje? Sema haitanikaribia. Sasa nataka tukaalike ufalme wa Mungu. Nataka tukaualike ufalme. Naomba tusimame tukaualike ufalme.